Aha, amjambo wote na karibu. Tuangalie tamthilia Bembea ya Maisha. Kuna swali pale. Naam, bembea. Hata bembea ikiwa ya kamba au chuma, hatimaye hulika. Wanasema papo kwa papo kamba ukatajiwe. Bembea inapolika na kukatika haiwi mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza tena. A, kuchanganua mtindo katika kifungu. Uchanganuzi katika kifungu hiki ni kwamba kuna nidhaa bembea, kuna methali papo kwa papo kwa papo kamba ukatajiwe, taswira muono bembea ulika ukatika na ungwa, kuna chasanda bembea ni hali ya maisha. Ba, eleza toni katika dondoo hili, alama 2. Ni toni ya ushauri. Bembea ukatika na kuungwa tena, watu wasikate tamaa maishani. Cha, dhihirisha kinaya katika kauli iliyopigiwa mstari kwa kurejelea tamthilia, alama 7. Sehemu iliyopigiwa mstari ni nini? Bembea inapolika na kukatika hiyo mwisho wa mchezo, huungwa na mchezo kuanza tena. Kwa nini twasema kwamba ni kinaya? Ugonjwa. Baada ya Sara kupata maradhi na kuwa dhaifu wa mwili, Neema anaeleza Yona kuwa Sara ataishi kwa ugonjwa huo milele. Kwa hivyo kwamba ingawa kamba ulikatika ni kinaya kwa sababu gani? Hata ingawa wanajaribu kuunga bembea ndio maisha yaendelee, ugonjwa utabaki. Sara ataishi kwa dawa hadi siku yake ya mwisho. Kazi, Yona alikata bembea yake kikazi baada ya kuzama katika ulevi. Uliunganishwa? La hasha, ni kinaya. Ili lilimfanya apigwe kalamu na kuishi bila kazi hiyo ya ualimu. Ni kinaya. Watoto. Licha ya familia ya Yona na Sara kupata watoto, Neema, Salome na Hasna, bado wanajamii wangali wanamsema juu wanasema kwamba ni nani atakuwa mrithi wa mali ya Yona. Bembea ilikuwa chini, ilikatika wakati wanaposengenywa kwamba hawajapata watoto. Wanapopata watoto, bembea yao inaendelea kuwa chini juu watoto waliozaliwa katika familia ya Yona ni wasichana peke yao. Kwa hivyo kulingana na jamii, hakuna yule mtoto wa kiume ambaye angekuwa anafaa arithi mali ya Yona. So jamii inapoendelea kuwazungumzia, bembea haijaunganishwa, ndio maana ni kinaya. Elimu, licha ya Asna kuwa amesoma na kuhitimu ili aweze kupata ajira, ni kinaya kuwa bado hajafanikiwa kupata kama kazi kama vile Punju anaeleza Neema. Ni kinaya. Kuajiri wafanyakazi. Licha ya Neema kuajiria wazazi wake Yona na Sara wafanyikazi ili waweze kuwasaidia, inatokea kuwa ni kinaya kuwa mmoja anafutwa kazi kwa kukosa uaminifu na mwingine kuacha kazi kwa kudai kuwa hamna kazi nyingi, mna kazi nyingi. Bembea hii haijaunganika, so ni kinaya. Tamaduni. Licha ya Neema kujaribu kuunga bembea ya mtazamo wa Punju kuhusu tamaduni ya kumruhusu Sara alale kwake, Punju anakataa kuunga bembea hii huku akidai kuwa mila na tamaduni zina pahali pake. Ni kinaya. Malezi. Licha ya Neema kulalamika Pela namna malezi hayajawezekana vyema kwake kumlea Lemi kwa sababu ya kazi, hana budi kuendelea kufanya kazi ili kukidhi mahitaji ya familia yake. Kwa hivyo bembea imekatika na haujaungwa, mchezo kuendelea. Kuna umuhimu wa mandhari katika tamthilia hii. Alama 6. Utambulisha wahusika, mfano nyumbani kwa Yona kunatambulisha Yona mwenyewe na mke wake Sara. Huonyesha hali ya tukio kama migogoro, migogoro. Kwa mfano mgogoro wa Punju na Neema kuhusu tamaduni unadhihirika nyumbani kwao.
Kutambulisha mahali halisi pa tukio. Mfano, nyumbani kwa Luka kunatambulisha mahali halisi ambako Yona na Peni walihudhuria sherehe kwa Luka. Huibua taharuki. Mwandishi anatumia mandhari ya nyumba ya Punju kuleta taharuki, kwani hatufahamu alipoondoka ikiwa alipata hela za kuja kumsaidia Neema mke wake au la. Labda hakufanikiwa, labda alifanikiwa, so huibua taharuki. Kubainisha maudhui kama malezi yanadhihirika nyumbani mwa Sara na Yona wanapozungumzia kuhusu mwanao Neema. Ukuza ploti. Mfano, mandhari ya ajali ambako Neema alipata ajali yanaendeleza ploti, kwani tunafahamu Neema na Punju walipatana vipi. Hubainisha sifa za wahusika. Sifa ya Punju kuwa mwenye utu inadhihirika katika mandhari ya ajali alimwokoa Neema. Asante kwa muda wako na kwaheri. Usikose kusubscribe na kushare upate mengine mapya kutoka chaneli hii. Ni wenu Mwalimu Canon.